Naam, katika habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusu miili yote 14 waliofariki ajali ya boti Bunda yaweza kuopolewa. Hapo katika habari picha kama unavyoona, hao ni waokoaji wakiwa wamebeba mwili wa mmoja wa waliofariki katika ajali ya boti mbili zilizozama ndani ya ziwa Victoria wilayani Bunda. Watu 14 waliokolewa katika ajali hiyo iliyotokea saa 12:30 jioni ya Julai 30, 2023. Mwili wa mtoto uliokolewa siku ya kwanza ya ajali hiyo Julai 30, 2023. Bunda. Shughuli ya uokoaji katika ajali ya boti mbili zilizozama ndani ya ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 14 wilayani Bunda imekamilika baada ya miili yote kuopolewa. Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, Agostino Magere, amesema kazi hiyo imekamilika mara moja baada ya mwili wa 13 kuopolewa baada ya takriban siku 4 za uokoaji. Kazi ya uokoaji katika ajali hiyo imehusisha askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi na wavuvi wenye utaalamu wa kupiga mbizi ambao wamefanya shughuli hiyo tangu jioni Julai tarehe 30, 2023 ajali pindi ilipotokea. Na mwili wa mwisho umepatikana saa 7 mchana wa leo siku ya Jumatano Agosti tarehe 2, 2023, na hivyo kufikisha idadi ya watu 14 waliopoteza maisha katika ajali hiyo baada ya mwili wa mtoto kupolewa siku ya kwanza ya ajali iliyohusishwa waumini wa Kanisa Takatifu la Mungu wa Kiroho KTMK waliokuwa wanatoka kwenye ibada kijiji cha Mchigondo. Na waumini hao wakiwemo watu wazima na watoto walikuwa wanaenda kitongoji cha Buromba kijiji cha Igundu kabla ya boti zao zilizopatikana abiria 14 na kila mmoja kupigwa na dhoruba na kuzama majini. Watu 14 waliookolewa kati ya ajali hiyo iliyotokea saa 12 jioni ya Julai 30, 2023. Miongoni mwa waliopoteza maisha katika ajali hiyo iliyoacha simanzi katika vijiji vya kata ya Igundu walikuwa ni wanafunzi wa shule ya msingi Buromba wilayani Bunda. Serikali imegharamia mazishi na mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda ameahidi kuwa serikali itabeba gharama zote za mazishi ya wote waliopoteza maisha katika ajali hiyo, licha hiyo iliyoacha simanzi kwa wazazi wa vijiji vya kata ya Igundu. Na serikali italipia pia gharama za kusafirisha miili ya wapendwa wetu kwenda sehemu ambazo familia itaamua kufanya mazishi pamoja na ubani wa shilingi milioni 1 kwa kila familia, amesema. Ni taarifa ambayo imetufikia hapa moja kwa moja kutoka kule Bunda ambako shughuli ya uokoaji katika ajali ya boti mbili zilizoweza kuzama ndani ya ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 14 wilaya ya Bunda imekamilika baada ya miili yote kuweza kuopolewa. Ikumbuke kuwa watu 14 waliokolewa katika ajali hiyo iliyotokea saa 12:30 jioni ya Julai 30 mwaka 2023. Mwili wa mtoto uliokolewa siku ya kwanza ya ajali hiyo Julai 30, 2023.